Kama mnavyofahamu, tupo katika miezi ya mwisho wa mwaka ambapo kunakuwapo na shughuli mbalimbali zikiwepo za shule na vyuo kufungwa kwa ajili ya likizo. Pia unakuwa ni wakati wa vyuo vingi kufanya sherehe za mahafali katika vyuo mbalimbali. Aidha, wapo watakaoanza safari za kwenda likizo kusherehekea siku za mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka. Ndugu wanahabari, mara inapofika kipindi hiki hujitokeza uhitaji wa usafiri hususani mabasi ya abiria kwa sababu ya ongezeko la abiria. Na kutokana na uhitaji huo wa usafiri umekuwepo na kujitokeza kwa wafanyakazi na makondakta na madereva wa mabasi ya abiria kuzidisha abiria kupita kiasi. Lakini pia kumekuwepo na wengine huweka stuli, ndoo, vigoda lile eneo ambalo abiria wanastahili kupita wanapoelekea kwenye viti vyao kwenye basi, ili waweze kuongeza abiria zaidi, ili au kwa nia ya kujipatia kipato cha ziada. Hayo yamejitokeza na baadhi ya wafanyakazi wa mabasi hayo wamekamatwa na kuchukuliwa hatua. Lakini zipo taarifa ambazo zimeshapokelewa polisi kwa wafanyakazi wengine wenye mtindo wenye tabia hiyo, na maelekezo yameshatolewa kwa makamanda wa polisi, wakuu wa trafiki au wakuu wa usalama barabarani mikoa kwa maana ya RTO, na wakuu wa polisi usalama barabarani wilaya kwa maana ya DTOs, waweze kuchukua hatua zinazostahili dhidi ya watu hao. Tungependa pia kutoa wito kwa wananchi, hususan abiria watakuwa wanakuwa wanasafiri maeneo mbalimbali, watakapoona vitendo vya aina hii vya wafanyakazi wa mabasi kuzidisha abiria, lakini pia kuweka stuli, ndoo, vigoda kwa ajili ya kuongeza abiria, wasisite kutoa taarifa kupitia namba za makamanda wa polisi wa mikoa, wakuu wa usalama barabarani mikoa kama nilivyosema RTO, wakuu wa usalama barabarani wilaya, ili watu wao waweze kuchukuliwa hatua. Na ikiwezekana wanaweza akatoa taarifa kupitia namba ya simu ambayo ni 0787668306, ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa badala ya kusubiri mpaka ajali itokee ndipo waanze kusema kwamba tulikuwa tunaona vitendo hivi vinafanyika. Tunaomba pia wale ambao wataonekana kuendesha katika mwendo wa hatari, mwendo wa kasi, nao waweze kutoa taarifa ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa kwa wakati. Aidha, tunatoa wito au tunaelekeza wafanyabiashara ambao ni wamiliki wa mabasi hayo ya mabasi ya kusafirisha abiria waendelee kuwakemea wafanyakazi wao na kuwafuatilia ili kuepusha kutendeka kwa makosa kama haya. Aidha, jeshi la polisi linatoa wito kwa watumiaji wote wa barabara kuzingatia na kuzifuata sheria za usalama barabarani, lakini pia kuiishi kauli mbiu ya mwaka huu 2021 ya wiki ya nenda kwa usalama barabarani inayosema jali maisha yako na ya wengine barabarani.